Hii shughuli inanisaidia, yani it keep me busy while nikikuwa nyumbani naweza ingia in bad company, but nikikuwa hapa, thank God, nafanya vitu vingi like acting now, scouting, inanikumbusha mbali baba.
Shirika la SHOSAA linatumia likizo hii ndefu kuwahusisha wanafunzi katika mafunzo mbalimbali yanayojumuisha uimarishaji wa maadili, ukuzaji wa vipaji hasa uigizaji, usakataji densi, ulimbwende na wanaskauti ili kuwatenga na visa potofu vya kimaadili katika jamii. Akizungumza na Talanta Mwanza Media, mkurugenzi mtendaji wa SHOSAA Lino Bongo ameeleza kuwa shughuli hii imehusisha pakubwa wana wa wajane na wazazi wanaoishi pweke.
Mimi na deal na wajane na single mother na mayatima. Leo hii tuko hapa kwa sababu ya hawa watoto wadogo kunurture talents zao. Hii mambo ya kunurture talent, I think katika news yangu ya last year niliongelea kwa sababu shule hasa zikifungwa mambo mengi zinafanyika sana mtaani, ambapo unakuta kama mtoto mdogo kama huyu anaweza ingia kwa jile njia isiyofaa. Yenye unakuta kama sahii mambo za drugs imekuwa too much katika community yetu. So unaweza kuta mtoto ni mdogo hivi lakini ameingia mambo za mogoka, anakula mogoka, anavuta bangi, anavuta sigara kwa sababu ya zile wenzake wenye wanakutana nao huko nje. Yeah. So niliona wakifanya jambo kama hii wakati wa holidays inawasaidia sana, inawa keep busy na pia wana learn ni nini hasa wanaweza kuwa in their future.
Mradi huu unaoashiria juhudi tele unapaniwa kufika kileleni Januari 18 mwaka 2026, ambapo sherehe maalum ya kuwatuza wanafunzi na bidhaa muhimu za shuleni kama vitabu, mabegi na viatu itafanyika. Rai imetolewa kwa wahisani kushiriki katika kupeana changizo ya bidhaa hizi za kimasomo.
Hii zoezi pia tunaifanya kwa sababu tuko na program ya Kid for Kid Education yenye tumeintroduce under SHOSAA CBO, ambapo tutaifanya tarehe 18 mwezi wa kumi na mwezi wa kwanza, kwa sababu tunaenda kwa mambo ya back to school. Na saa hii kitu ya Kid for Kid Education nimeintroduce kwa sababu mara mingi napata challenge ya wamama wangu. Shule zinafunguliwa na unakuta kama mama anakuja analalamika.
Kwa majina naitwa Nelly Akinyi. Mi ningependa hii talanta nilianza, nilijulikana hapa juzi juzi tu hapa. Tulianza na huyu madamu wetu huyu, lakini ningependa waweze kunisaidia. Ningependa waweze kunisaidia. Mamangu ni single parent ambaye hana uwezo. Niliachia huko nyuma form 1, nilisoma tu form 1 peke yake, ambapo form 2 sijadara kidogo hata sijafika. Sasa mimi ningependa wangeweza kunisaidia, angalau hata nifike mbele, natamani kusoma.
Unasoma wapi na pengine kwa kifupi tu utatueleza mama yako anajihusisha na nini, ili mtu ambaye ako pale nje aone pia anaweza support hivi, na kama anataka ku reach out to you anafikaje?
Mimi nilikuwa nasoma shule nyingine kule Nairobi huko Ngelani, ambapo side ya Machakos. Nilisomea hapo form 1, ambapo nilikuwa nafaa niingie this year, ningekuwa sasa niko form 2. Hapo ningekuwa na join form 3 next year. Lakini mamangu tu ni hard working, anafanya tu hizi tu kazi tu za kawaida, ni kazi za kibarua yani. Hizo ndo kazi ambazo tu anafanya. Mimi ningependa tu aweze kumsaidia, angalau niendelee tu na masomo yangu hivi.
Sasa mpenzi mtazamaji, basi kama ulivyosikia, hawa ni baadhi tu ya wale watoto ambao wapo hapa na wanashughulikiwa na shirika hili la SHOSAA, na kikubwa zaidi anachokizungumzia yeye ni kwamba ana tamanio kubwa la kuweza kusoma, ana tamanio kubwa la kuweza kufikia kiwango cha juu tunapozungumzia elimu, lakini kilichokosekana ni ile ambayo tunaita kwa lugha ya Kimombo support ya kuweza kuhakikisha kuwa anafika mbele. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe mtazamaji, kwa sababu hujawahi tuangusha, uweze kutia mkono na kuweza kumsupport. Ni rahisi sana kumsupport kwa sababu unaweza kuwasiliana nasi ama uweze kuwasiliana moja kwa moja na shirika la SHOSAA kupitia mitandao yote yao ya kijamii ili uweze kuona ni kipi ambacho wanakifanya na uweze kutoa support hii. Neno lako la mwisho kwa kijana ambaye yuko pale nje, pengine yuko katika hali kama yako na hajatambua SHOSAA, hajatambua program kama, ungependa kumshauri nini?
Mimi ningeweza kumwambia aweze tu yani kuvumilia na kujilinda tu, yani ipo siku atakuja kufanikiwa, hivyo tu.
Na jilinde kama mimi vile nimejilinda mwaka mzima nimekaa nyumbani.
Shukran sana. Natumai mtazamaji umeweza kuyasikia hayo na utakuwa pia wewe ni mmoja kati ya wale ambao watakuwa wanajukumika kuhakikisha kuwa tunaiokoa nafsi hii ili nayo iweze kunufaika na elimu ambayo tuko nayo nchini. Shukran.